Naomba tufungue Biblia zetu tuone kisa hiki kinasemaje. Atakayepata niombe asome fungu hilo.
Matendo 5 mstari wa kwanza inasema, lakini mtu mmoja
Inasemaje? Sikiliza hiki kisa. Lakini mtu mmoja
jina lake Anania, pamoja na Safira mkewe,
jina lake Anania pamoja na Safira mkewe,
aliuza mali, akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake.
akazuia kwa siri sehemu, yaani fungu moja lingine akazuia kwa siri.
Mkewe naye akijua haya, akaleta fungu moja
Hata yule mwanamke alijua. Endelea.
akaliweka miguuni pa mitume.
Akaweka miguuni pa mitume.
Petro akasema, Anania, kwa nini Shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja?
Akasemaje?
Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa thamani yake haikuwa katika uwezo wako? Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa.
Akafa. Ishia hapo. Ni jambo la kusikitisha sana kwamba hukumwambia uongo mwanadamu, maana alizuia sehemu fungu ambalo lilitakiwa lipelekwe. Hukumwambia uongo mwanadamu, bali nani? Bali Mungu. Anania aliposikia maneno haya akaanguka, akafanya nini? Akafa pale pale. Kwa hiyo halikuwa jambo la kawaida. Aliposikia, yani hata ule muda wa kutubu hakuweza kuupata. Hata ile dakika alipokuwa anakwenda kwa Petro, sidhani kama alipata muda, hakupata hata ule muda wa kutubu. Akaanguka, akafanya nini? Akafa. Yaani anasema kwamba hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Anania aliposikia maneno hayo akaanguka akafa. Sikiliza, ni rahisi sana Ibilisi kuinua kichaka mbele ya wanadamu. Ni rahisi sana Ibilisi akainua nini? Kichaka mbele ya mwanadamu, kama kisa hiki cha Anania pamoja na mkewe Safira. Hata wanadamu leo tuko hivyo, tunainua vichaka. Sasa sikiliza anasemaje? Kuinua vichaka mbele ya wanadamu kiasi cha kuona kama urefu wake unatosha kuwaficha mbele za Mungu. Kama vile shetani alivyoharibu akili ya Adamu na kuona kama kichaka kinatosha kumficha asione mzazi wake alipokuwa akitembea. Sikia hii pale bustanini, wakati wa jua kupunga, ndivyo ilivyo leo, kuwapofusha au kuwafanya watu waingie kwenye vichaka. Wanatafuta watu kujificha katika kuta za nyumba kiasi hiki. Sikiliza, kuta za nyumba kiasi cha wazinzi kudanganyika kuwa hawaonwi na yeyote. Hapa mwandishi ametumia wazinzi hapa, amewasema. Ngoja nikwambie, unajua hata wazinzi wana style, pastor, nikwambie. Siku hizi wana style. Yaani hata ukiwakuta watu wawili, mwanamume na mwanamke wamesimama, ukimuuliza mwanamume kwamba huyu ni nani yako, wana style siku hizi, wanatafuta vichaka vya kujifichia, wanakwambia huyu ni dada yangu. Sasa hata ukiwaangalia kwamba ni dada yangu hawafanani, maana tukiangalia hawakutoka ukoo mngapi. Sasa unajiuliza wanatafuta vichaka kama Anania pamoja na nani? Na Safira, kujificha.
Urafiki wa kaka yangu damu, urafiki wa kaka yangu damu.
Hebu sema pasta. Urafiki wa kaka yangu nini? Damu. Ngoja nikwambie, hii ni hatari. Wazinzi wana aina, wana vichaka. Ngoja nikupe kisa. Ukihitaji kumjua mzinzi, hata macho yake ukitazamana hivi, yeye anatazama wapi? Bwana Yesu asifiwe. Hebu mtazame jirani yako.
Anasemaje? Anakwepesha macho. Lakini sio ninyi wazinzi. Haleluya. Sio ninyi wazinzi. Bwana Yesu apewe sifa. Wanastahili, lakini ngoja, wapo wazinzi waliokomaa. Wanakuangalia kabisa, macho makavu. Anakuangalia kabisa, huyo ni mzinzi aliyefanya nini? Amekomaa. Sasa hiyo ni hatari. Watu wanatafuta vichaka. Hata dada fulani ukimkuta ukimuuliza, huyo leo umesimama naye ni nani? Nakwambia yule ni kakaangu. Kwa hiyo wanatafuta vichaka. Ngoja nikwambie, mtunzi wa somo hili amezungumza mambo kama haya. Na nikupe kitu hiki. Siku moja nilikuwa natembea nikasikia mziki fulani, sijui ni kwaya, sijui ni nini, ilikuwa inapigwa. Sasa nikahitaji nielewe kwamba ni mwanamuziki au ni kwaya gani. Sikiliza, ilikuwa inaimba, alafu mwishoni anasema Mungu anafanya nini? Anakuona. Sasa nikaanza kupeleleza ili nipate kuelewa ni nani aliyeimba huu wimbo huu. Nilipopeleleza nikaambiwa kwamba aliyeimba wimbo huu anaitwa Nay wa Mitego. Wangapi wanafahamu? Mbona mnyoshi mikono wakati mnazo simu? Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikatafakari, huyu Nay wa Mitego, mitego gani hii? Nikaanza kumuuliza yule mtu nilipokuwa kwenye udadisi, huyu Nay wa Mitego ni mtu gani? Au ana mitego au ana nini? Wakaniambia ni msanii aliimba huo wimbo kwamba ukila nguruwe Mungu anafanya nini? Sijui ufanye nini nini, Mungu anafanya nini? Yaani kila kitu Mungu anakuona. Sasa baadaye nikaona nisichunguze sana. Aliponiambia ni msanii wa muziki, nikaanza kutafakari. Kumbe hata wasanii wa muziki siku hizi wanafahamu kabisa kwamba Mungu anafanya nini. Hata ukitenda kitu chochote kama Anania na Safira walivyofanya hivi, Mungu anafanya nini? Anakuona. Baada ya hapo nilipata kitu kwa wanamuziki. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe maneno wanayoyaimba yaani uyatafakari. Hata wao wanaimba, lakini wanajua Mungu anafanya nini? Anakuona. Sasa sikia kitu hiki. Anasema wengi wazinzi hudanganyika kuwa hawaonwi na yeyote. Katika hali hiyo hiyo ndivyo inavyowaongezea imani ya uongo walevi waliomo kanisani. Wanaamini kuwa uvungu wa meza unatosha kuficha pombe, na Mungu ataona tu soda zilizowekwa juu ya meza. Hivi Mungu utamfanya mjinga? Yaani azione tu soda wakati huku chini kuna nini? Kuna bia. Ndivyo ilivyo kanisani, tunafananishwa. Wapo walevi wengi kanisani, lakini sio hapa. Haleluya. Ila kama wapo waache. Bwana Yesu asifiwe. Walevi, unajua hata walevi siku hizi wana style. Ngoja nikwambie, walevi wana nini? Wana style zao. Sasa sikia, siku moja nilikuwa kwenye sherehe moja, lakini sio hapa, sitaki kuisema sana, mwisho mtaigundua ni wapi. Nilikuwa tu kwenye nini? Wewe chukulia, nilikuwa kwenye nini? Kwenye sherehe. Sasa ile sherehe ilikuwa imeandaliwa vizuri, kila meza ilikuwa na pombe pamoja na zile soda. Sasa nilikuwa nimekaa kwenye meza moja, ile meza nikaona inaongezewa bia tu, zinafanya nini? Zinakuja. Sasa tulikuwa tumekaa na jamaa mmoja, yeye ni Msabato. Bwana Yesu asifiwe. Ila sitaki kusema jina lake, maana ni kisa cha kweli, ila tu ninakupa mfano huu uelewe. Nikamuuliza sasa, yule mhudumu alipokuwa analeta, alikuwa anazidi kuleta nini? Zile bia pamoja na changanya pamoja na soda. Sasa elewa kwamba watu huwa wanajificha kwenye vichaka. Sasa alipokuwa anazidi kuvileta, naona tu kuna bia zingine za makopokopo. Sasa mimi sijielewi hata majina, siwezi kutamka, mwisho nitakosea. Nilikuwa nayaona kwenye makopo, kwenye nini wanaleta. Sasa nikamuuliza, kwa nini unavikusanya sana hivi? Unaona? Kwa sababu ukiitwa kwenye sherehe, wewe kunywa unachofanya nini? Unachotumia kulingana na imani yako. Sasa akaniambiaje, bwana, unajua hapa mimi ninachukua tu nitaenda kuziuza. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ninachukua nitaenda kufanya nini?
Kuziuza. Sasa nikamwambia, huoni kwamba ni kosa hata kwenda kuziuza? Ni kosa kabisa, kwa sababu ni muumini mzoefu. Nikamwambia ni kosa. Sasa sikiliza. Baada ya hapo nikanyamaza. Akasemaje, mimi naenda kuziuza. Sasa tulipotoka kwenye sherehe, mimi kwa mawazo yangu nikajua hizi hazitafika hata wapi, hata nyumbani. Huyu mtu atazinywea njiani. Sasa sikia, ndivyo ilivyo shetani anatumia mbinu nyingi, anadanganya watu kwa njia mbalimbali. Wewe unafikiri hivyo vileo, hivyo pombe hizo, unafikiri alienda nazo akauza kweli? Hakuuza. Inawezekana alinywea njiani. Ndivyo shetani anavyotudanganya hata leo. Waumini wengi wanadanganyika, lakini kumbuka kwamba Mungu anafanya nini? Anakuona. Safari yako ya imani itamalizikaje? Ndilo somo letu limejengwa pale. Safari yako ya imani itamalizikaje? Sikiliza. Biblia haihitaji urefu wa mazungumzo ya Petro na Anania, na haionyeshi kama alijaribu hata kutubu kabla ya kukata kauli huyo Anania. Haionyeshi Biblia. Maana alizuia sehemu, hata mke wake alielewa. Sasa sikia, tatizo la familia hii haikuwa mchakato wa kuuza kiwanja, walivyouza kiwanja huyo Anania ili kupata fedha, bali matumizi ya mibaraka ya fedha waliopokea baada ya kuuza nini? Kiwanja. Shida ni kwenye matumizi. Yaani kuuza sio shida. Shida ni mibaraka ya nini? Mibaraka waliopewa, waliopokea baada ya kuuza kiwanja. Sikia, baada ya kubadilisha kiwanja kuwa fedha, ndipo roho ya matumizi yanayovuka mipaka ilipoinuka, wakaona kama kuna kupoteza na kupungukiwa kama wangepeleka fedha yote. Maana walitakiwa kupeleka pesa yote, lakini wao wakaona kwamba sasa tukipeleka fungu lote hili tutafanya nini? Tutapoteza. Hawakuelewa. Shida ni ile mibaraka. Kuuza sio shida. Baada ya kuuza kiwanja kile, walitakiwa kupeleka pesa yote. Na ndivyo ilivyo leo hata ndani ya kanisa. Washiriki wengi hapa, mwandishi amejaribu kutolea mifano hii kwamba hata unapokuwa na mazao, unapokuwa na mifugo, basi jitahidi kuwaona wazee wa makanisa au wachungaji na viongozi mbalimbali wa makanisa kwa ajili ya kwenda kuuza mifugo ile, na ile pesa ikawakilishwa kwa ajili ya matoleo yako ya zaka na nini na sadaka kwa Bwana. Tusije tukaingia kwenye jaribu zito kama la Anania pamoja na nani? Na Safira waliozuia. Sasa hapa mwandishi anasema hapa yatosha tu kuona ni vyema kuwaita mashemasi wakaja kuhesabu hatua za shamba lako kama nilivyoeleza pale, kisha kukabidhiwa sehemu ya zaka na sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Ili tusije tukaingia kwenye mitego hii. Mwisho wa somo hili, maana dakika zangu nilipewa ni chache, na mimi nitakuwa mwaminifu ili tuingie kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema zaka na sadaka ni vitakatifu. Haleluya. Zaka na sadaka ni vitu gani? Ni vitakatifu. Hivyo usisahau kazi ya kushika sadaka na zaka kanisani inahitaji maombi mengi sana. Lakini kwa nini hata hicho kiasi Anania na Safira walichokuwa wameamua kuleta kwa mitume, waliamua kukigawa mara ngapi? Mara mbili, ili kila mmoja alete sehemu. Kwa nini hakikuachwa pamoja ili mmoja wao akiwakilishe kwa niaba ya nini? Ya familia yao yote. Kwa nini hawakufanya hivyo? Sasa udanganyifu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuepuke hicho kitu. Sikiliza. Mwisho anasema Lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, ili kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoae kwa nini? Kwa moyo wa nini? Moyo wa ukunjufu. Haleluya! Mungu anampenda yule anayetoa kwa moyo wa nini? Wa ukunjufu, na wala si wa kulazimishwa, si wa kushurutishwa, kwa moyo wa hiari wa ukunjufu. Tukitoa kwa moyo wa kufuatisha shauri hili, tutaweza kumwita Mungu awe mwangalizi wa mambo yetu. Haleluya! Tukijisikia kuwa tunatoa sadaka za mali ya Bwana aliyotupa kuitunza. Kumbe si mali zetu, ni mali ya nani? Ya Bwana aliyotupa kufanya nini? Kuitunza. Sasa sikia, maombi ya leo, tunapokwenda kwa maombi jioni ya leo, maombi ya leo, kila mmoja aombee uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja, kila mtu mmoja mmoja aombe juu ya nini? Uaminifu. Uaminifu katika matendo haya. Aombe kushinda jaribu la Anania na Safira. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tuombe tushinde jaribu kama la kisa hiki cha Anania pamoja na Safira. Lakini anaendelea anasema, katika utoaji wa sadaka yako ya juma hili ili kusaidia kukamilisha hospitali ya Mwanza. Na ndilo tumekuwa juma zima tukijifunza, tukielekezana juu ya ujenzi ulioko kwenye kule Mwanza kule, hospitali ya nini ya kule Mwanza. Halafu mhazini wa kanisa aombe kushinda jaribu la kuzuia sadaka itakayotolewa na watakatifu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndio maombi ya leo tutakayoyaomba. Anamalizia akisema, mchungaji wa mtaa aombe mtaa wake uvuke goli lenu na ashinde.